Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami leo Alhamisi katika matangazo haya kwa nusu saa nzima. Tunaungana na baadhi ya waandishi wetu kukupa habari zenye uhakika zaidi. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Ikulu ya Marekani inasema idadi ya vifo kutokana na COVID-19 hapa Marekani imevuka na kuwa zaidi ya milioni. Mzozo wa Ukraine umevuruga usambazaji chakula na bei za bidhaa kote duniani, Rais Joe Biden wa Marekani alisema Jumatano wakati wa ziara yake katika shamba moja huko Illinois. Maoni tofauti yanaendelea kuzuka baada ya kamati kuu ya chama cha upinzani Chadema kuwavua wanachama wa bunge 19 wa chama hicho. Duniani Leo hivi leo tunaanzia moja kwa moja nchini Tanzania ambapo mwandishi wetu anatuarifu kwamba wakati Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likikubaliana na uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kuwavua wanachama wa bunge 19 wa viti maalumu, inasubiriwa kuona hatua zitakazochukuliwa na chama hicho kuhusu nafasi za ubunge kutokana na msimamo wa Chadema wa kutotambua uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mwanahabari wetu Duwesu ambaye amekuwa akifuatilia mchakato huu wa kisiasa nchini Tanzania anatupasha zaidi.
Hatukatai, tunahitaji tume huru. Kwa hiyo ajenda ya ACT Wazalendo kutaka tume huru ni ajenda yetu wote.
Kati ya wajumbe 423, wajumbe 413 sawa na asilimia 97 walipiga kura ya kuafiki maamuzi ya kamati kuu ya kuwavua wanachama Halima Mdee na wenzie. Hata hivyo, mara baada ya mkutano huo, wabunge hao walipotoka nje wakaeleza kutoridhishwa na maamuzi hayo ya baraza kuu, huku Halima Mdee akieleza kuwa kilichofanyika ni uhuni.
Ilibidi hayo yote ndugu zangu yatokee.
Baadhi ya wanachadema wameeleza maoni yao juu ya maamuzi hayo ya baraza kuu.
Ulikuwa unaichafua Chadema kwamba hivi hii Chadema mbona inawalea hawa watu, kwa nini iwe hivi? Kwa sababu ilikuwa inaleta sura mbaya kwa viongozi wa Chadema kwamba labda kuna baadhi ya viongozi wa Chadema ndio waliopenyeza yale majina yakaenda bungeni kwa spika na kuapishwa watu hawa, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Kwa hiyo baada ya kuchunguza na kuona uhalisia, kwa kweli dawa ni hiyo, dawa ni hiyo, watu kuvuliwa madaraka, wanachama.
Na maamuzi yamefanyika, inabidi tuyapokee kwa namna yalivyotoka. Binafsi nimeyapokea kwa mikono yote, kwa sababu ni sehemu ya taratibu za chama na zimekwisha kufanyika. Hakuna budi kuyapokea na kuyabariki kama yalivyotoka.
Safu nzima ya uongozi wa kitaifa wamejijengea heshima, hata kama kuna mahali ambapo walikuwa wanaweza kutoa maamuzi au kutoa maelekezo kwamba tunapenda ngazi ya chini watekeleze haya, kama walikuwa wanapuza, nadhani kuanzia jana na kuendelea wameanza kuona taswira na muonekano mpya wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Nimezungumza na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, juu ya maamuzi hayo ya baraza kuu la Chadema.
Kama wataridhika na maamuzi yaliyofanywa na Baraza Kuu ya kutupa zile rufani zao na kubariki uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama, manake shughuli itakuwa imeishia hapo, kwa maana ya kwamba aidha wanaweza wakaamua kujiunga na vyama vingine vya siasa ama kuachana kabisa na habari za siasa wakafanya mambo mengine katika maisha. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama hawataridhia maamuzi hayo, pengine inawezekana wakaamua kuendelea kutafuta haki yao katika vyombo vingine hususan vya kisheria, na hapo inaweza ikapelekea kufunguliwa kwa milango ya mahakama kuweza kuwasilisha hoja zao huko ili waweze kuipambania haki yao ya kuendelea kubaki wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuona nini kitakachofuata, kwani kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na taratibu za uchaguzi mkuu, Chadema wanayo haki ya kupata wabunge wa viti maalum, lakini msimamo wao hadi hivi sasa ni kuwa hawautambui uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Na kwa msingi huo ni kama wanaweza wakajikuta wako katika njia panda, kwa sababu kuteua wabunge wengine 19 kutoka ndani ya chama hicho ili wakachukue nafasi zilizoachwa na hawa wanachama 19 walioondolewa wanachama wao kutamaanisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kimeridhia Uchaguzi ule pamoja na matokeo yake, ndio maana kimeteua wajumbe hao. Kwa hiyo itamaanisha kabisa kwamba sasa kitalazimika kubadili msimamo wake kutoka kutokuutambua uchaguzi ule pamoja na matokeo yake, na walau sasa kitaanza kuutambua. Kwa hiyo hilo nalo linasubiriwa kuona ni namna gani litakavyofanyika.
Kwa mujibu wa Chadema ni kwamba sasa utaratibu utakaofuata ni kulifahamisha Bunge la Tanzania kuwa wamekamilisha mchakato wa kuwafuta wanachama wabunge hao 19, ambapo bunge linatazamiwa kupokea taarifa hiyo na kuifahamisha tume ya uchaguzi kwa taratibu zingine zinazoendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na mzozo wa Ukraine umevuruga usambazaji chakula na bei za bidhaa kote duniani, Rais Joe Biden alisema Jumatano wakati wa ziara yake katika shamba moja huko Illinois ambako alitangaza hatua za kuboresha sekta ya kilimo Marekani. Wachambuzi wanasema huu ni mshtuko wa kilimo ambao unaweza kusababisha matatizo ya muda mrefu ulimwenguni, hasa kwa nchi zenye kipato cha chini. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Anita Powell.
Kankakee, Illinois iko mbali kutoka Kiev, lakini athari za vita vya Ukraine zinahisiwa huko pia katika wimbi la uhaba wa nafaka. Uvamizi uliofanywa kwa wiki 11 na Russia nchini Ukraine umevuruga usambazaji wa ngano, mahindi, uwele, mafuta ya kupikia na mbolea. Bei za vyakula duniani zimepanda kwa takriban asilimia 13 tangu uvamizi huo, White House inasema. Rais Joe Biden alisema Jumatano wakati wa ziara yake kwenye shamba hilo kwamba anafanya kila awezalo kuwasaidia wakulima wa Marekani kuziba mwanya huo ambao anaulaumu unatokana na hatua ya Rais wa Russia Vladimir Putin.
You're literally the backbone of our country,
Nyinyi ni uti wa mgongo wa nchi yetu, lakini pia mnailisha dunia. Tunaona vita vya Putin nchini Ukraine. Nyinyi ni kama uti wa mgongo wa uhuru.
backbone of freedom.
Jumatano Biden alitangaza idadi ya uingiliaji kati kwa wakulima. Hiyo inajumuisha misaada zaidi ili wakulima waweze kupanda mazao ya aina mbili kwa mwaka, teknolojia ambayo inaruhusu matumizi kidogo ya mbolea na kuongeza maradufu ufadhili kwa uzalishaji wa mbolea wa ndani mpaka kufikia dola milioni 500. Rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya wiki hii alielezea wasiwasi wake akisema kwamba Ukraine ina ngano nyingi sana.
Ukraine is the
Ukraine ni mhimili wa ngano kwa Ulaya na imekalia hivi sasa ngano yenye thamani ya takriban dola bilioni 8.5 tangu mavuno ya mwaka jana. Hawawezi kuiuza nje, hawana fursa ya kusafirisha kwa njia ya bahari. Hii ni moja masuala makuu ambayo lazima tuyazungumzie, kwa sababu wao ni watu wenye bidii, wanalima sana hivi sasa. Kwa hakika watu watakuwa na mavuno mazuri, pengine asilimia 70 zaidi ya yale ya mwaka jana katika miezi kadhaa ijayo, na halafu watafanya nini?
Tayari athari zake zimesambaa. Mwezi uliopita wakulima nchini Sri Lanka walishiriki katika migomo kupinga kupanda bei za vyakula na mafuta. Harakati hizo hatimaye zilipelekea kujiuzulu kwa waziri na waziri mkuu katika taifa hilo. Mzozo huenda ukalipiga vibaya eneo la dunia ambako rasilimali tayari si za kutosha, wachambuzi wanasema.
This is a real reversal.
Haya ni mabadiliko ya kweli kwa uchumi wa dunia. Zile nchi ambazo zimeathiriwa sana zinategemea zaidi uagizaji chakula na nishati, na kwa hakika zimepigwa vibaya.
Countries that are very reliant
Kisiasa itakuwa ni hali ngumu sana kwa nchi hizo.
going to get hit very hard, and politically it's going to be extremely difficult for those countries.
Historia inaonyesha kwamba nafaka zina nguvu kubwa sana. Wakati bei ya mkate ilipopanda Ufaransa mwaka 1788, wakulima waliandamana. Njaa kwa utawala katika misingi ya ukombozi, usawa na udugu. Mwaka uliofuatia mapinduzi yalitokea. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, ikulu ya Marekani inasema idadi ya vifo kutokana na COVID-19 nchini hapa imevuka na kuwa zaidi ya milioni. Rais wa Marekani amesema nchi imefikia hatua ya kusikitisha na kila kifo ni hasara isiyoweza kubadilishwa. Hiki ni kiwango cha juu kabisa kwenye orodha rasmi duniani, ingawa shirika la afya duniani WHO inaamini kwamba idadi ya ukweli ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi kwingineko. Marekani pia imerekodi watu milioni 80 walioambukizwa COVID kati ya watu milioni 330. Kesi ya kwanza iliyothibitishwa ilikuwa Januari 20 mwaka 2020 wakati mtu mmoja aliposafiri kwa ndege kwenda Seattle kutoka Wuhan, China.
Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 35 alinusurika baada ya kuugua homa ya mapafu kwa siku 10, kukohoa, homa, kichefuchefu pamoja na kutapika. Lakini vifo vilianza kuripotiwa wiki chache baadaye. Tangu miaka miwili iliyopita, viwango vya vifo vimepungua kuendana na mawimbi ya virusi yanayoendelea kote nchini na kufikia kiwango cha juu cha zaidi ya 4,000 kwa siku mapema mwaka 2021.
My heart goes out to all of those who are struggling,
Moyo wangu unawasikitikia wale wote wanaohangaika na waliopoteza wapendwa wao, wakijiuliza nitaendeleaje bila yeye, tutafanya nini bila wao? Ni huzuni inayoshirikisha watu katika mataifa yote ulimwenguni. Mamilioni zaidi wamekufa, mamilioni ya watoto wamekuwa mayatima, na huku maelfu wakiendelea kufa kila siku. Ni wakati wa sisi kuchukua hatua, sisi sote pamoja.
dying every day.
Naam, na katika habari nyingine, mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amesema ofisi yake imegundua kwamba wanajeshi wa Russia na makundi mengine yenye silaha yanayohusiana navyo yanawajibika kwa vifo vingi vya raia kwenye vita vya Ukraine. Michelle Bachelet amesema vifo vingi vya raia vimesababishwa na matumizi ya silaha za milipuko ikiwemo bunduki nzito, mifumo ya mbali ya roketi, makombora na mashambulizi ya anga.
The vast majority continue to be caused
Majeruhi wengi wanaathirika kutokana na silaha za mlipuko zenye athari kubwa katika maeneo yenye watu wengi kama vile kurusha makombora kutoka angani. Matukio yanaweza kuhusishwa na pande zote mbili za mzozo. Wengi wa majeruhi hawa wanaonekana kusababishwa na vikosi vya Urusi na vikundi vilivyo na silaha.
to the conflict. Most of these casualties appear attributable to the Russian armed forces and affiliated armed groups.
Naam, na katika taarifa nyingine, Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameungana na mamia wa Palestina kutoa heshima zao za mwisho kwa mwandishi wa habari wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh kwenye uwanja wa ikulu ya rais huko Ramallah wakati wa ibada ya maziko leo Alhamisi. Kutokana na umashuhuri wa heshima anayopewa na Palestina kutokana na kazi zake, maafisa wa serikali wamempatia maziko ya kitaifa. Rais Abbas amesema wakati wa ibada hiyo kwamba ni lazima watu waliotenda uhalifu huo waadhibiwe na ametaka mapendekezo ya Israel kufanya uchunguzi wa pamoja. Mwandishi huyo mkongwe wa Al Jazeera anayejulikana sana kati ya maripota wa kituo hicho mashuhuri cha televisheni alipigwa risasi na kuuawa Jumatano akiwa kazini kwenye operesheni za kijeshi mjini Jenin katika Ukingo wa Magharibi. Mtangazaji na waandishi wengine wawili waliokuwa naye wanalaumu wanajeshi wa Israel, Marekani, wanalaumu wanajeshi wa Israel, Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa zimelaani mauaji hayo na kuunga mkono wito wa kufanyia uchunguzi kamili katika mauaji ya Abu Akleh. Tukitoka hapo, taarifa nyingine ni kwamba hali ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini DRC ni ya kuridhisha, huku kukiwa hakuna kesi yoyote iliyothibitishwa katika siku 7 zilizopita. Afisa anayeshughulikia juhudi za kupambana na mlipuko anasema wakati akitoa maelezo katika kikao cha WHO, Dr. Mori Keita amesema kesi ya mwisho iliyothibitishwa ilikuwa Mei 4. Hata hivyo, karibu watu 480 waliohusika na ugonjwa huo bado wanafuatiliwa. Kati ya hao 200 watakamilisha siku 21 za kipindi cha ufuatiliaji, ameongeza kusema.
Wiki hii katika Washington Bureau tutaangazia Baraza la Wawakilishi la Marekani kupitisha donge nono kwa ajili ya msaada wa silaha pamoja na kibinadamu kwa taifa la Ukraine ambalo lipo vitani. Usikose kuwa nasi katika Washington Bureau. Mimi ni Idi Ligongo.
Usikose kutazama Maisha na Afya wiki hii ambapo tunaangazia magonjwa ya figo pamoja na himofilia. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Tuna mengi ya kukuarifu. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine vya redio na television. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, leo ni siku ya Alhamisi, bila shaka tutakuwa na yale masuala ya burudani. Kwako mtazamaji ambaye pengine umejiunga nasi hivi sasa, miongoni mwa habari ambazo tumekuwa nazo hivi leo ni Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameungana na mamia ya watu kwa ajili ya kutoa kumbukumbu ya mwandishi mashuhuri aliyeuawa huko Israel.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Hivi sasa tuelekeze macho yetu kule nchini Kenya, ambapo kwa miaka mingi jamii za wafugaji wa Samburu, Borana, Turkana na Somali katika eneo la kaskazini mwa Kenya zimekuwa kwenye migogoro na mapigano ya mara kwa mara ambayo imefanya eneo hilo kukosa usalama wa kudumu, huku upatikanaji wa elimu ikiwa mojawapo ya changamoto kubwa. Hata hivyo, mafunzo ya ufundi yanayotolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanalenga kumaliza migogoro hiyo. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anatuarifu kutoka Samburu, Kenya, ambako ametembelea kujionea hali ilivyo.
Kiana na hii shirt ndio nifunge mguu ndio ikuwe laini.
Simon Lemparamarai, Moran wa Samburu kutoka kijiji cha Lenkusaka, amehusika kwenye wizi wa mifugo huku akiponea kifo kwenye tundu la sindano mara kadhaa.
Tulienda kuiba. So vile tulikuwa kwa njia, hatujafika mahali tulikuwa tunarejea hapo ndio tunaenda. So vile tulikuwa njiani tukapatikana, tukagongwa marisasi. So vile tulitoroka, unajua kila mtu anaenda zake. So nikajipata niko peke yangu, sijui mahali naweza enda ndio nipate basi nyumbani mahali iko. So nikasema, nikaamua tu kusema wacha nipite mahali nitapita, Mungu atanipeleka tu nyumbani. So vile nilienda nikapata tu njia tu. So tangu siku hiyo nikasema wacha kitu ikae, nitafute namna ingine.
Kabla ya kuacha ujangili miaka 3 iliyopita, Lemparamarai mwenye umri wa miaka 35 alijiona shujaa kila walipovamia kijiji kimoja hadi nyingine. Anasema mambo yalikuwa magumu zaidi wakati wa ukame pale familia yake ilipoteza mifugo na walihitaji kuongeza mifugo wengine.
Maisha ya kitambo ilikuwa tofauti kabisa, kwa sababu kitambo tulikuwa na struggle kutafuta sasa chakula, hata kama sasa tuna struggle, lakini kwa wakati hiyo tulikuwa tuna struggle kabisa. Kwa sababu sasa huna ile ujuzi sasa unaweza tumia upate chakula ingine, ama sasa uende mjengo huna hiyo ujuzi yote.
Lakini maisha ya Lemparamarai yamebadilika hivi sasa kupitia mafunzo ya ujuzi wa fani mbalimbali yanayotolewa na shirika la NRT kupitia programu ijulikanayo kama Ujuzi Manyatani, ikiwa ni njia mojawapo ya njia za kuondoa vijana katika ujangili huku wakishauriwa kurudisha silaha wanazomiliki. Lemparamarai alichagua kujiunga katika mafunzo ya ufundi wa pikipiki. Mtazamo wake hivi sasa umekuwa tofauti.
Ulipata ujuzi, so ukapata skills, so ukiona hata pikipiki iko na shida na ulikuwa unaenda mahali mpaka tu upitie kwa pikipiki ujue ni shida gani, kwa sababu unajua hapo naweza pata kitu. Tulifunza mambo ya masonry, so ukiona kuna mjengo mahali na unatafuta kazi, unalipwa vizuri, hakuna siku utalala njaa. Yeah. Hii ni cash money, hakuna siku utakosa pesa. Umejiendeleza kimaisha, hata kama bado, lakini unaona maisha yenye inakuja mambo inakuwa mzuri.
Mkurugenzi wa mambo ya uchumi wa programu ya Ujuzi Manyatani, Ture Boru, anasema programu za mafunzo zimebadilisha maisha ya wanawake na vijana katika eneo hili.
Through this program, a number
Kupitia mpango huu, idadi ya vijana na wanawake ambao hapo awali walikuwa wakijishughulisha na shughuli zisizo na tija kama vile ujambazi, ujangili, uchomaji mkaa na hata upikaji wa pombe, sasa wanageuza ujuzi huo kuwa biashara. Wanapata riziki ambayo inawasaidia kubadili maisha yao.
Kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi huu, jamii za Wasamburu, Waturkana na hata Borana zimepoteza vijana zaidi ya 40 waliouawa kutokana na wizi wa mifugo. Mzee Purandi Lengwanai, mmoja wa wazee wanaohubiri amani, anasema juhudi za kukabili suala hili litafaulu iwapo vijana watapata njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Najua hiyo wa kijana hiyo imepusa kwa manyatani ile ya pikipiki ya kutengeneza pikipiki. Hata mimi najua. Hawa akakuja tu akakaa, kila mtu anatafuta akili yake kutengeneza pikipiki yake, katengeneza ya ingine, akapata hiyo pesa hapo, akarudisha akili ya msituni hapa. Ile ingine hajapata ndio hiyo naleta hiyo nini.
Mpango wa Ujuzi Manyatani unatekelezwa katika baadhi ya kaunti tangu mwaka 2019. Kwa sasa ujuzi unaotolewa chini ya mpango huu ni pamoja na uashi, useremala, umekanika wa pikipiki, uchomeleaji na uwekaji wa matengenezo ya miale ya jua. Simon anakiri heri kuwa na ujuzi badala ya kujiunga na kundi la majangili. Ukiendeshwa na taasisi mbili za mafunzo ya kiufundi ya umma kwa ushirikiano na shirika la NRT, mpango huu umewanufaisha vijana 646 katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Mwaka huu vijana 337 walifuzu kwenye mpango huu. Kwa wakati kama huu, vijana kama Simon hawangekuwa katika sehemu hii, bali wangekuwa misituni wakisaka mifugo. Lakini hii leo anajiendeleza kimaisha na kujikimu baada ya kupokea ujuzi kutoka kundi la Ujuzi Manyatani. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Samburu.
Kazi nzuri Hubbah Abdi huko Samburu. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa nimkaribishe Abdu Shakur Abud kutuletea mengineyo Duniani Leo.
Jeshi la Nigeria limeanza msako mkubwa wa kumtafuta na kumwokoa kamanda wa kikosi cha 93 aliyotoweka baada ya msafara wa magari aliyokuwa akiongoza kushambuliwa kwa ghafla na watu waliokuwa na silaha katika jimbo la Taraba. Maafisa wanasema wanajeshi 6, afisa mmoja wa polisi na washambuliaji 6 waliuawa wakati wa shambulio hilo la kushtukiza lilitokea Jumanne usiku. Haijafahamika bado nani aliyehusika na shambulio hilo, lakini magengi yenye silaha katika jimbo hilo yamekuwa yakiwateka watu nyara wakidai fidia baadaye. Maafisa wa Afrika Kusini wamethibitisha kwamba watu 48 wangali hawajulikani walipo kufuatia mafuriko mabaya kuwahi kutokea katika jimbo la KwaZulu Natal mwezi uliopita. Idadi rasmi ya watu waliofariki ni 445. Timu za kukabiliana na majanga ikiwa ni pamoja na polisi na jeshi zingali zinafanya kazi za kuwatafuta watu, lakini kwa familia nyingi hakuna tena matumaini ya kuwapata wapenda wao wakiwa hai. Mfumko wa bei za bidhaa muhimu nchini Ghana umefikia asilimia 23 ukiongezeka kutoka asilimia 19.4 mwezi Machi. Takwimu mpya zilizotangazwa jana Jumatano na mtaalamu mkuu wa serikali kuhusiana na takwimu Kobin Anim zinaonyesha kwamba bei za bidhaa zilizoagiziwa kutoka nje zimepanda kwa haraka sana kuliko bei za hapo nchini kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka miwili. Na maafisa wa Korea Kaskazini wameamrisha shughuli zote nchini humo kufungwa baada ya kuthibitisha kupatikana maambukizo ya kwanza kabisa ya virusi vya korona. Vyombo vya habari vya taifa vimeripoti kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya aina ya Omicron katika mji mkuu wa Pyongyang, lakini havikutangaza idadi ya watu walioambukizwa. Wakuu wa Korea Kaskazini wamekataa hadi sasa mpango wowote wa kuwachanja wakazi wake hata walipopewa msaada kutoka mataifa mengine.
Burudani, burudani. Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuwa na habari za burudani na Sunday Shomari anatuletea mkusanyiko wa habari zote zilizotamba kwenye masuala ya burudani.
Mwanadada Paris Hilton alikuwa kwenye uwanja wa National Mall mjini Washington DC akizungumza dhidi ya unyanyasaji wa watoto siku ya Jumatano. Nyota huyo wa reality TV na mjasiriamali alikuwa akitetea juhudi za kuboresha usalama wa vijana katika programu za makazi. Alikwenda bungeni kuzungumza na wabunge na pia alizungumza kwenye mkutano pamoja na waathirika wengine wa unyanyasaji.
Walipa kodi wanatumia wastani wa dola bilioni 23 kwa mwaka kuweka watoto wenye ulemavu, wanafunzi wa elimu maalum wasiojiweza, vijana yatima na watoto wengine walio katika mazingira magumu katika vituo hivi ambavyo mara nyingi ni hatari na hata wakati mwingine vyenye kusababisha vifo.
Kwa miongo kadhaa, watoto katika mazingira ya taasisi hizi wamenyimwa haki za kibinadamu za kimsingi dhidi ya unyanyasaji ulioenea kutekelezwa na vifo vinavyoweza kuzuilika.
Hilton amekuwa mwanaharakati wa sababu hii katika miaka ya karibuni na alifichua madhila yaliyomfikia yeye mwenyewe akiwa kwenye shule ya bweni huko Utah akiwa kijana katika filamu yenye jina la This is Paris iliyotolewa mwaka 2020. Rapa alishinda tuzo ya Grammy Young Thug ambaye alikamatwa mapema wiki hii baada ya kutajwa katika mashtaka makubwa ya pamoja dhidi ya genge la watu 27 wanaohusishwa na kundi lake la Young Slime Life YSL. Alishtakiwa kwa makosa 7 ya ziada siku ya Jumatano, kulingana na televisheni ya Atlanta WSB Television. Young Thug ambaye jina lake la kuzaliwa ni Jeffrey Williams alikamatwa kwa madai ya shughuli za magenge na kula njama ya kukiuka sheria ya mashirika yanayoathiriwa na ufisadi RICO. Kulingana na rekodi zake za jela za kaunti, Williams sasa anakabiliwa na mashtaka ya ziada ikiwa pamoja na kupatikana dawa zinazodhibitiwa kwa nia ya kusambaza na kumiliki bunduki wakati wa kutekeleza uhalifu.
Is our allegation that they operated as a criminal street gang.
Ni madai yetu kwamba walifanya kazi kama genge la wahalifu mitaani na walianza kufanya uharibifu katika jamii yetu. Uharibifu huo ni pamoja na uhalifu wa vurugu, uhalifu wa wizi, uhalifu unaohusisha dawa za kulevya. Sijafanya siri kuhusu hilo, wala kuomba msamaha kwamba kama wakili wa wilaya ya Fulton County, lengo langu kuu ni kulenga magenge.
Not matter what your notoriety is, what your fame is, if you come to Fulton County, Georgia, and you commit crimes, and certainly if those crimes are in furtherance of a street gang, that you are going to become a target.
Naye mwimbaji maarufu Rihanna alitangaza vipodozi vyake na bidhaa za mafuta ya ngozi kwa jina Fenty zitapatikana rasmi barani Africa, bara la pili kwa ukubwa duniani na nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 1. Ilianzishwa na Rihanna mwaka 2017 kwa dhamira ya kutengeneza bidhaa za watu wenye rangi zote za ngozi. Fenty Beauty pia ilipatikana kwa kununuliwa katika maduka ya Ulta mwezi Februari. Ilikuwa tayari kwenye maduka katika maeneo ya Sephora kote nchini Marekani, Canada, Mexico, Ufaransa, Uhispania, Denmark, Uswisi, Thailand, Malaysia, Australia, Singapore na Mashariki ya Kati, na pia mtandaoni kwenye zaidi ya nchi 150 kulingana na tovuti yake ya Fenty Beauty.
Shukrani Sunday Shomari kwa taarifa hizo za burudani. Na kabla ya kumaliza matangazo yetu, vyama vikuu vya upinzani nchini Guinea vimekataa mapendekezo ya utawala wa kijeshi kuwepo na kipindi cha mpito kuelekea demokrasia cha miezi 39, wamesema katika taarifa yao siku ya Jumatano. Kanali Mamadou Doumbouya, kiongozi wa utawala wa kijeshi aliyechukua madaraka kwa njia ya mapinduzi Septemba mwaka jana, amesema mwezi huu kuwa inaweza kuchukua zaidi ya miaka 3 kwa taifa hilo la Afrika Magharibi kurejea katika utawala wa kirahia. Ni tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muridhi anazungumzia kuhusu maamuzi ya chama cha upinzani cha Chadema kuhusu kuwavua wanachama wabunge 19 wa chama hicho, taarifa ambayo ama kwa hakika imezua maoni tofauti tofauti nchini Tanzania na kwingineko katika hasa mataifa ya Africa. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Vilevile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Kesho nayo ni siku, tutakaporejea siku ya kesho ni siku ya Ijumaa, na bila shaka tutakuwa na taarifa za michezo. Tutaonana hapo kesho panapo majaliwa. Shukran sana kwa nasi siku ya leo.